Sasa kwenye sekta ya elimu ni kwa asilimia 27 pekee ya walimu ndio wamepokea dozi zote za chanjo dhidi ya maambukizi ya COVID-19 huku masomo yakirejelewa kote nchini. Hayo ni kwa mujibu wa ripoti ya tume ya kuajiri walimu TSC, ambayo pia imetaja uhaba wa vieuzi katika shule za mashambani kuwa changamoto kubwa kwa masomo.
Ripoti ya TSC inaonyesha kwamba ni asilimia 27.1 pekee ya walimu ambao wamepokea dozi zote za chanjo ya kuzuia maambukizi ya COVID-19.
Let me use this platform to appeal to all our teachers to accept to be vaccinated.
As COVID-19 is not sparing anyone. For instance, we have so far lost 73 teachers to the virus since it was first reported in the country.
Ripoti ya kuangazia viwango vya maandalizi ya kurejelewa kwa masomo inasema asilimia 99 ya walimu wanafahamu masharti ya Wizara ya Afya ya kuzuia kusambaa kwa ugonjwa huo. Mkurugenzi wa ubora wa masomo katika tume ya TSC Dr. Reuben Ndambiri, hata hivyo, amelalamika uhaba wa viyeyuzi hasa katika shule za sehemu za mashambani na bei yake ya juu, akisema hiyo ni changamoto kwa mafunzo.
Schools also prefer use of water and soap. That is also the other preference why they are not using sanitizers. They are also considered and as a health hazard, and therefore there is also the fear of learners abusing the sanitizer.
Wakati huo huo, TSC imewapa mafunzo ya mtaala mpya wa masomo walimu 90,000.
I urge school administrators to quickly settle down the new staff and ensure they attend to learners in the academic year that is heavily constricted to recover the time lost last year.
TSC imesema Wizara ya Fedha imetenga pesa za kufadhili mafunzo hayo.
National Treasury has allocated 1 billion shillings for further CBC training to ensure a smooth implementation of the curriculum.
Huku ikitambua kwamba kurejelewa kwa masomo kutakumbwa na changamoto kadhaa, tume hiyo imetoa imani kwa kujiandaa kwake kwa muhula wa kwanza wa mwaka 2020 mwaka 2021, lakini imetoa wito kupigwa jeki kwa mikakati ya kupambana na athari za janga la COVID-19. Yusuf Farah nikiripotia Darubini kutoka KICD jijini Nairobi.